Sisi jumuiya ya umoja wa vijana tunasema kwenye mkutano huu yeye atakuwa hana la kusema zaidi sana, yeye tunamuombea kura. Yeye akifika hapa atawaambia naitwa Clemence, naombeni kura zenu. Kidogo atapiga na kisako kidogo, kinyakyusa kidogo, alafu baada ya hapo atakuwa ametekeleza kila kitu. Lakini hapa tunaye mbunge kutoka kundi la vijana taifa hili, anaitwa dada yetu Timida Mpoki Fyandomo, naye atakuja hapa kwa sababu ya kuomba kura. Lakini wakati wa kumwombea kura, hatuwezi tu kuomba kura darasi bila kumpa majukumu. Jambo la kwanza kakaangu Comrade Jason Mwandemba, jambo la kwanza kabisa, umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, nenda ukawaongoze watu wa Nsalaga. Tukuombe sana, nenda ukawe kiongozi bora na wa maana sana. Lakini kaka, acha nikwambie jambo moja. Huku Nsalaga tunayo kina mama, tunayo kina baba ambao wanafanya biashara. Kaka yangu, nenda ukawe mtetezi wa kila mmoja kwenye hii kata. Zipo tabia na nikwambie.
Namwombea kula rais wetu mgombea urais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia. Lakini pia namwombea kula dada yetu jembe letu Tulia Ackson. Tulia oye! Kipekee kabisa namwombea kula mgombea udiwani jembe letu kijana wa fursa, kumpata Mwandemba, kijana wa fursa anayeweza kupenya eneo lolote, hata liwe gumu vipi, yeye anaingia. Mwandemba oye!
Naitwa Msole Sanga, diwani mteule wa kata Igawilo, jirani kabisa. Nimekuja hapa kwa mambo matatu tu. Kwanza kabisa nimekuja kumwombea kura rais wetu Mama Samia. Mama Samia oye! Pili, nimekuja kumwombea kura mbunge wetu kipenzi wetu wana Uyole, mama yetu Dr. Tulia. Dr. Tulia oye! Tatu kabisa nimekuja kumwombea kura kijana wetu homeboy Clemence Mwandemba. Tarehe 29 tunaombeni wananchi wote tumpe kura nyingi sana Mama Samia, Dr. Tulia na homeboy. Homeboy oye!
Hapa anaitwa Furaha Ndumburu, ni diwani viti maalum mteule. Mimi nimekuja kuomba kura mama zangu, baba zangu, kaka zangu na watu wengine. Mafiga matatu. Naomba kura kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia namwombea mbunge wangu mama wa jimbo la Uyole, tunaomba umpe kura za heshima. Vile vile namwombea diwani wangu wa kata Nsalaga Clemence Mwandemba, ninaomba kura za heshima. Oktoba, Oktoba.
Uongozi wa Clemence James Mwandemba utakuwa ni uongozi shirikishi. Hakuna maamuzi ndani ya kata ya Nsalaga yatafanyika bila wananchi wa Nsalaga kuto kushiriki. Mnasema haya, mnanifahamu kwa moyo wa dhati. Wamesema wengi hapo, niseme kidogo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, namshukuru sana kwa kuniamini kuhakikisha kwamba nasimama kwenye kata hii ya Nsalaga. Wajumbe wote wa mkutano mkuu na washukuru sana. Kilichobaki ni tarehe 29 kupiga kura ili Mwandemba, Tulia na Samia waanze kupiga kazi hapa Uyole. Nataka niwaambie huyu Clemence James Mwandemba, Mwenyezi Mungu amewapa msimamo madhubuti juu ya kusimamia haki za Wanansalaga. Nataka niwahakikishie watu wa Seremba, mpo hapa, yale mashamba zilikuja janja janja, si ndio? Mnalima yale mashamba, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu akasema Mwandemba zova wigamba pala, watu wananyanyasika. Nilishuka pale nikatoa msimamo, Tulia alikuwa Ulaya akaja, wananchi mmeachiwa mashamba pale. Hapo sikuwa diwani. CCM oye! Watu wa Mtundu mpo, mnafahamu jua umwagiliaji. Mimi kama kijana wenu, yale maji mnajua nilikuwa nafanyika mchakato. Sikuwa diwani, nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Nilikuja kufanya kikao, yale maji mtalima, mtamwagilia, yatabaki kuwa ya kwetu. Nataka niwaambie Wanansalaga, kijana aliyesimama hapa hajasimama kwa bahati mbaya, amesimama kwa sababu anajua Wanansalaga wanataka nini.